Day. Amen. I want you to rejoice in the house of the Lord. Nataka ufurahie katika uwepo wa Bwana na ujue kwamba kwa neema tuko vile tulivyo siku ya leo. Praise be to God. Our Reverend is not with us. Najua kwamba tunaelewa yale mambo ambayo yametupata, na kwa sababu ya hiyo amekuwa up and down, but he is well na ako katika huduma ya Bwana. Ako katika kanisa la Kayole just to stand with the church after we lost our pastor. And I want to thank Brother Innocent kwa sababu tuliweza kupatia pastor heshima, so I cannot repeat us doing the same. But this matter is with us, imetupata, lakini tusihuzunike moyoni mwetu. Amen. Mchungaji Milan amepumzika baada ya kufanya kazi ya Bwana, na kwa hivyo tusiwe na huzuni moyoni mwetu kwa sababu ako katika mahali pema. Praise be to God. Mniruhusu nilete neno la Bwana siku hii ya leo. Naamini ya kwamba Bwana ataweza kutubariki na kunena pamoja nasi. I want to speak about Jesus in the storm. Jesus in the storm. Yesu katika dhoruba. Jesus in the storm. Na we all of us go through the storms of life. Tunapitia katika dhoruba za maisha haya, na dhoruba zikija hazikuambii zinakuja. A storm is anything that you have not planned. A storm is anything that you have not even prepared that it is coming. But whether you are prepared or not, storms of life will come. Whether you are prepared or not, uwe umejiandaa ama haujajitayarisha, dhoruba za maisha lazima zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. And do not be deceived, kama vile watu wengi wangedanganyika ya kwamba kwa sababu umeokoka na kwa sababu unapenda Mungu na kwa sababu unatumikia Mungu ufikirie ya kwamba dhoruba hazitakukujia. There are people who go through challenges na wanajiuliza, kwa nini mimi? Why me? Why should I go through this? Na vile huwa ninampenda Mungu, kwa nini niingie katika hili jambo na vile nimeokoka miaka nyingi? I want to tell you that is not the right understanding about a Christian's life. Ukweli ni kwamba kama umeokoka vizuri, dhoruba lazima utakutana nayo. Kanisa sema amen. Kama una msimamo mzuri wa imani, lazima utapatana na dhoruba katika maisha yako. Amen. Na nikuambie tu vizuri ni kwamba kuna mambo Mungu ataruhusu ya kupate, na kuna mambo tunajua ni mapigo ya shetani, na haya mambo yote hayana budi kutupata at particular times in our life. Praise be to God. Kwa hivyo ukiona uko katika upungufu fulani wa maisha haya, usifikirie ati ni kwa sababu Mungu hakupendi ama ni kwa sababu Mungu amekuacha. In fact, Mungu haondokangi haraka katika maisha yetu. God is not in a hurry to leave you. Do not be deceived. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninakunenea ndio ujue ya kwamba Mungu anaingia na wewe katika hiyo dhoruba. That is why Shadrach, Meshach and Abednego aliruhusu waingie katika moto, lakini katika ule moto hakuwaacha, aliingia pamoja nao. Praise be to God. So that the fourth man can appear, you must be in the storm. Praise be to God. Kwa hivyo katika dhoruba yoyote utakayojipata ndani yake, ujue kwamba si ishara ya kwamba Mungu amekuacha, si ishara ya kwamba Bwana hayuko pamoja nawe. It doesn't matter the report ambayo utakayoipokea, si kumaanisha Mungu amekuachilia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. I'm saying that Jesus is with you in the storm of your life. Jesus has not forsaken you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hata katika huu uchumi ambao umeharibika sana, usione ni kama kwamba Mungu ameachilia nchi yetu. Hapana, Mungu hajaachilia taifa letu, na tumaini letu haliko kwa rais, tumaini letu liko kwa Bwana.
Msaada wetu utatoka kwa Mungu. Praise be to God. Wachana na rais aliwekwa hapo na Mungu na kusudi la Mungu. Ukijaribu kutafuta haya mambo yote, you may not find a solution. In fact, by the way, unajua ukifikiria, najua watu wengi wanafikiria kwamba kama ungepewa nafasi uongoze hii nchi, you could do better. That is why most of us think that if you are given a chance, yani Ruto tu aondoke kwa hiyo kiti ukalie, you think you can do better. I tell you, you can run in the morning. 1 hour of your presidency, unatoroka unasema wachana, wacha, niwache tu hii kitu, wacheni niachie wenyewe. Bwana asifiwe. Because leading people is not easy, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuongoza familia watu tatu, watu tano inakushinda, ni watu milioni. Ni 50 million Kenyans. Praise be to God. Kwa hivyo katika changamoto tunazozipitia kama taifa, our solution lies with God. That is why katika ugumu ambao tuko ndani yake, Yesu hajatuachilia. Ako nasi katika dhoruba hii, ako nawe katika changamoto hiyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Yesu hajatuachilia na hatatuacha. Even right now as a church, as we are going through the hardship ya kwamba tumesikia ripoti ya kwamba tumeambiwa tuondoke na tuhame haraka iwezekanavyo, Yesu hajatuacha. Jesus is in the storm. Jesus is in the storm. Kwa hivyo usikose. Unajua kuna watu wako funny sana. Sasa kwa sababu wamesikia kanisa imeambiwa ihame, alafu sasa budget imetangazwa ya kuhama. So the only thing you can do ni kukosa kanisani na utoroke. No, we don't run from challenges. Praise be to God. We don't run away from challenges. And don't always, usikuwe na tabia ya kutorokea changamoto za maisha yako. Because you don't face challenges alone. You face them with Jesus. You face them with God in them. So don't run away. Usijifunze kutorokea changamoto zitakapokuja kwako. Always remind yourself ya kwamba katika hii changamoto I'm not alone. Tuko na Mungu. Sipigani peke yangu, ninapigana Yesu akiwa pande yangu. Praise be to God. In the book of Mark chapter 4. In the book of Mark chapter 4. From verse 35. Mark chapter 4 from verse 35. Ninajua ni maandiko ambayo tumeyajua na neno ambalo tumelisoma. And the same day when the even was come, he says unto them, "Let us pass over unto the other side." 36. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship. And there were also with him other little sheep. Hiyo ningependa ushike sana. Then, and there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship, so that it was now full. That is full of water. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow. And they awake him, and they say unto him, "Master, carest you not that we perish?" And he arose and rebuked the wind, and said unto the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nataka tuyaguzie as we get along the way with this word, that Jesus is in the storm. Praise be to God. Kuna wakati Mungu ataruhusu uingie katikati ya moto ama katikati ya mambo mazito. Kuna wakati Mungu, in as much anakupenda, in as much unampenda, in as much unamwamini, kuna wakati Mungu ataruhusu uingie katikati ya moto mkubwa. Lakini hata kama moto utaingia katikati ya moto, si kumaanisha ya kwamba hakupendi, Si kumaanisha ya kwamba hana haja na wewe. I know sometime utafika mahali ujiulize, kwa nini Mungu hanipendi? Kwa nini Mungu ameniachilia? Kwa nini Mungu amewacha niyapitie haya? I want to tell you, Mungu huwa hana haraka ya kuacha mtu wake. He is not in a hurry to leave the man that loves him. But God sometime will allow you to go through the storm. Kanisa, Bwana asifiwe. God will allow you to go through the fire. God will allow you to go through the challenges. God will allow you to fight battles. Na ukweli ni kwamba wakati wa changamoto mtu anajisikianga peke yake. Na mtu anajisikianga ni kama watu, wacha Mungu kukuacha. Hata watu wa kukusaidia hakuna. Hata mtu wa kukushika mkono hakuna. Hata mtu wa kukufariji hakuna. Sometime God will allow you to get to that level. But it doesn't mean that God has forsaken you. Let me tell you one purpose of a challenge, one purpose of a storm, one purpose of fire. When Shadrach, Meshach and Abednego walipoingia katika moto, kuna kamba zilizokuwa zimewafunga. Kitu cha kwanza kilichofanyika walipoingia katika moto ni kwamba zile kamba zilikatika. Praise be to God. Kuna kamba haziwezi katika katika maisha yako when you're walking on the highway. Amen. Praise be to God. Unajua hata kuna mawaidha hauwezi ukashika wakati uko na pesa, lakini wakati umesota kuna mawaidha unashikanga. No, praise be to God. Kuna advice hauwezi ukashika wakati uko employed, but kuna advice utashika wakati you are not employed. Kuna kamba haziwezi katika hadi uingie kwa moto. Praise the Lord. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. That is why hata katika taifa letu kuna wakati Mungu anaweza ruhusu taifa liingie katika moto. Amen. Ndio wale ambao wanapenda kukamata hii taifa. By the way, do you know, wakati walipowekwa kwa moto, kamba zilikatika na wale waliowarusha pia wakachomeka. Amen. Nitangaze kama mtumishi wa Mungu, mtu yeyote katika taifa hili anaoweka taifa letu katika moto, yeye ndiye atakayeangamia kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu hawataangamia na kanisa halitaangamia, kwa sababu tunaingia katika dhoruba na Yesu wetu, na Yesu akiwa pamoja na sisi hatutaangamia. Msijali ni nani yako katika mamlaka, Kenya haitaangamia. Na kama Kenya haitaangamia, mimi na wewe hatutaangamia. Wale ambao wana mawazo mabaya, hao ndio watakaoangamizwa na moto. Praise be to God. So it is even in your life. When you find yourself in a storm, always ask yourself, ni nini ambacho Mungu anataka kiangamie ndani yangu? Ni nini ambacho Mungu anataka kuangamiza? Unajua kuna mambo huwezi ukaachilia wakati unakula mkate na Blue Band. Kuna mambo hauwezi, kuna tutabia hutawacha. Wait until hiyo mkate ikose. Kuna tabia hata huhitaji advisor, unawacha automatically. Because in the storm, kuna mambo Mungu huwa anataka tuachane nayo. Because there is a glory that you cannot show unless you forsake some behaviors, unless you forsake some character, unless you forsake some lifestyle. Praise be to God. Kuna utukufu hauwezi ukaonyesha hadi mambo mengine yawekwe kando, hadi misimamo ingine uachane nayo. And for that reason, God will allow storms to come along your life. Kanisa, Bwana asifiwe. I say praise be to God. So tumesoma habari ya Yesu na wanafunzi wake wakiwa katika bahari. Na usikie, walikuwa wametoka kufanya huduma ambayo ilikuwa imekuwa very successful. And now they want to cross over to the other side. Storm comes when you are not prepared. That is why it is called a storm. Ni kitu inakuambush ambayo haukuwa umetarajia. Nani angefikiria That katikati ya wao kuwa wamekuwa having a very successful meeting, wamefanya huduma ambayo ilikuwa ni nzuri sana, then all of a sudden a storms appear. Hawakuwa wanatarajia. Storms comes in our life when we least expect. And especially wakati umekuwa na very good, for example, ni wakati umekuwa hapa kanisani, ibada imekuwa nzuri, unasikia uimbaji umeenda vizuri kabisa, you don't expect anything to happen after you have such a wonderful worship. But all of a sudden, a storm come. Praise be to God. That is why storm will come to test our faith in God. Storm will come to test your faith in God. And I want to remind you today, usifikirie Mungu amemaliza kukujaribu imani. Usifikirie. Do not think the way you are ya kwamba Mungu amemaliza kujaribu kiwango chako cha imani. God is not yet done. He will keep on testing your faith in him. He will keep on testing your ability to trust in him. Na hata wewe mwenyewe usikae ufikirie kwamba mahali tumefikishana na Mungu ni kama kwamba Mungu sasa hata nijaribu tena. Imani yako itakaa ikijaribiwa. Imani yako ndani ya Mungu itakaa ikijaribiwa mara kwa mara. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. So storm will come to test your faith in God. Hardship will come to test your faith in God. How much do you trust God? Sasa nataka niwaulize, kuongea tu ukweli. Ndani ya ile merekabu Yesu ndipo amelala. Are you sure igezama Yesu akiwa ndani? Are you sure igezama Yesu akiwa ndani? Haigezama. Hilo jambo unalolipitia halitakuzamisha. As long as you have Christ in your life, halitakuzamisha. Unaona hiyo madeni haitakuzamisha. You have Christ in it. And I want to bring to your attention, God is so much concerned with what you are going through. He is so much concerned. So much concerned that you even don't know. As long as Yesu alikuwa katika merikabu, Biblia inasema ya kwamba ilijaa maji lakini haikuzama. Lakini Biblia inasema hivi, kulikuwa na merikabu zingine ambazo zilikuwa katika ile safari. The Bible does not tell us about it. But most likely labda zilizama. Lakini ile ilikuwa na Yesu haikuzama. Mpendwa, sikia neno la Bwana. Katika hiyo changamoto hautazama. Katika hiyo vita hautazama. Praise be to God. Hautaangamizwa na hilo jambo. Na hata haya mambo yametupata kama kanisa. We are not approaching them with fear. No, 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 no. Haya mambo yako mbele hatuyaangalii na uweza wetu. Hatuyaangalii na pesa zetu, tunayaangalia na uweza ambao Bwana ametupatia. Tunayatazamia na ule Mungu ambaye anafanya kazi ndani yetu. Praise be to God. And because of that reason, there is an assured victory to go to the other side. Tutafika ile ng'ambo ingine kwa sababu tuna Yesu katika merikabu yetu. Katika merikabu ya jamii yako kuna Yesu ndani. Katika merikabu ya maisha yako kuna Yesu ndani. And for that reason, you shall go to the other side. Jesus is in the storm. I know everyone in this nation is feeling the weight of the economy. But Jesus is in the storm. Jesus is in the storm. One sign of lack of faith is complaint. One sign of lack of faith is complaint. Na kama kuna wakati watu wanapigia Mungu kelele ni sasa. Kama kuna wakati watu wanapigia serikali kelele, it is right now. But one sign that you lack faith, it is complaint. When Jesus is waking up, Anawauliza, where is your faith? Ni kumaanisha hawakuhitaji Yesu sana kama imani. In as much they needed Jesus, they needed to have faith in Jesus. Kitu cha kwanza anawauliza, imani yenu iko wapi? Brother and sister, ninakuuliza katika hizi changamoto, where is your faith? Katika hizi vita unazozipitia, my question is, where is your faith? Praise be to God. Because kama kuna kitu Mungu anatazamia uwe nacho na udevelop in all these circumstances, it is faith. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise be to God. Hallelujah. Yesu anatarajia tuwe na imani. Because imani ya watu wengi imedidimia. Imani ya watu wengi, imani ya watu wa Mungu imeenda chini. Many people are losing it in God. Many people are losing it in faith. But where is your faith? God is asking. Church, God is asking. Bwana asifiwe. Mungu anauliza imani yako iko wapi? Mungu haulizi pesa zako ziko wapi. Mungu haulizi utatoa hizo pesa wapi. Anauliza, where is your faith? Because if there is something that God wants to see such a time, it is not how many connections you have. It is his faith in him. Praise the Lord. And let me tell you, church, Mungu anatutazamia tusimamishe nchi yetu katika imani. Anatutazama na anauliza, where are the people of Kenya who can trust in me such a time? That is the desire of God. Wako wapi watu wale watakao niamini? Hata kama mafuta imepanda, hata kama hakuna flow ya cash, where are the people that can look unto me by faith? Where are they? Where are they? Ndio kuwe na wokovu katika ile changamoto unayoipitia. Mpendwa, I want to resurrect that faith that died. Hiyo imani ambayo ulipoteza, nataka niifufue tena. Kanisa, Bwana asifiwe. Mtoto asiwasumbue. Can you concentrate? Bwana asifiwe. Unajua hata wewe wakati ulikuwa mdogo ulikuwa hivyo hivyo tu. So usione ni kama Bwana asifiwe. Concentrate. Praise be to God. Kanisa, Bwana asifiwe. God is asking you, where is your faith? Where is your faith? Now, it's only men of faith that are going to see the victory. Ni watu wa imani. Ni watu wa imani watakaoonyesha, watakaopata ushindi katika nyakati hizi. In this hard time, where is your faith? Where is your faith? So, number one thing that will happen when we go through the storm, God will always test our faith in him through the storm. Usiangalie kutowezekana. Do not look at how big challenge it is. No, God wants you to develop faith. Do you see that challenge ambayo unapitia? Develop faith. That is the beginning of the way God will come through to help you. Unajua sasa tabia ya Mungu ni kwamba Mungu hakimbii. So usiamini Mungu Monday uone hakuna kitu imefanyika. Na uangalie Tuesday uone bado hakuna kitu imefanyika. Then you start looking other ways. Tabia ya Mungu ni kwamba he is not in a hurry. Unaona Yesu anagojea hata hadi merikabu ijae maji, ijae kujaa maji. Na yeye amelala tu. Because when God is coming to save us, he will not be in a hurry as you want. Because waiting God in his delay, as I can say, that is a time when your faith is manifested. That is when your faith will bring result. Kanisa, Bwana asifiwe. Mtu ambaye anahitaji miujiza ni nani?
If you have paid the school fees of your children, do you need a miracle to pay? Na yule mtu hana, anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. And in waiting on God, let you develop faith. Wapendwa, sio rahisi kumgoja Mungu. Let us be honest. It is not easy. That is why unaona wanafunzi wanafika mahali, they become so emotional. They confront Jesus. Yani uko nasi na tunaangamia. Oh God. May God help us to have faith. Even in that fire, have faith in God. Because hatakubali uangamie. Hatakubali uishe. Amen. Nakumbuka wakati wana wa Israeli walikuwa jangwani na wakaumwa na nyoka. Walipoumwa na nyoka, naye Mungu akatengeneza nyoka ingine. Ati yule atakayeumwa na ile nyoka hakuiondoa, alitengeneza tu ingine. Praise the Lord. Now let me tell you what it means. When they went through that challenge, God came and used their situation. Ile nyoka ya shaba Mungu aliyoitengeneza, mtu yeyote aliyoiangalia ni kupona alikuwa anapona. Do you know why you are going through that challenge? Because God, Mungu anataka kukutumia kama nyoka ya shaba. Amen. Watu wakitaka kufarijiwa katika ndoa, wanakuja kwako kwa sababu ulivumilia na sasa una neno la kusema. Nyoka ya shaba. Praise be to God. Watu wakikuangalia vile uliteswa katika hiyo kazi, mtu akikuja anataka kutoroka kazini, unampatia tu neno moja because wewe ni nyoka ya shaba. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. You are not alone in the storm. Jesus is in the storm. Praise be to God. Wakati walipoangalia nyoka ya shaba, kila mtu ni kupona alikuwa anapona. Kanisa, Bwana asifiwe. That is why Mungu anaruhusu yale unayoyapitia uyapitie, ndio uwe kielelezo na usimamishe watu wengine ambao wako nyuma. Let me tell you, kuna watu nyuma yako wanakuja na wanahitaji uwasaidie. Wanahitaji usimamishe maisha yao. Wanahitaji wasimamishe imani yao kwa sababu yako. Don't give up. You have no reason to give up. Hata kama ulikuwa umeona ni kama umepigana sana, for the sake of them that God will bring into your life, firmly stand in God. Stand again before God. Mtu akikuja kwako, unamwambia vile ulianza hiyo biashara, hata yeye anapata imani mara tena, kwa sababu hata wewe ulisimamisha maisha yako. Don't run away from challenges. Praise be to God. Nyakati hizi ambazo tuko wapendwa, kuna watu wengi Mungu anatengeneza. Kuna maisha ya watu Mungu analainisha. God cannot allow challenges to destroy us. No, that is not our God. He has allowed this because he wants to make men. Kuna watu Mungu anatengeneza. Do you know why? Because already he has seen a generation that will easily be discouraged, ambayo inakuja. Ndio maana anafanya sisi tuyapitie yale tunayoyapitia, tuwe na nguvu ya kusimamisha maisha. Ndio wale watakao kuja nyuma yetu tukiwanenea, hata wao watasimamisha maisha yao. Praise be to God. You have no reason to give up. Number 2, Psalms chapter 4 verse 1. May God make you an example. Anaweza kosa kukutengeneza kwa urahisi, lakini vumilia tu ndio uwe msaada kwa watu wengine ambao wako nyuma. Don't give up. Ndio watu wakichoka na doa waje kwako, wasikie yale ambayo ulivumilia, Hata wao warudi kwao nyumbani na watulie. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, hear me when I call, O God, in my righteous. Psalms 41. No, Psalms 4. Sorry, it's okay. O God of my righteousness, you have enlarged me. That is the word I was looking for. You have enlarged me when I was in distress. Sikia tu haya maneno. Have mercy upon me and hear my prayer. David is saying that in distress you enlarged me. Ati katika hofu na uzito ni kunijenga ulinijenga. Praise the Lord. Katika hiyo vita, Daudi anasema kwamba in distress you enlarge my faith. You enlarge my heart. In distress, in that shame, you enlarge me to trust you more. Imagine the reason why you are going through that. It is because God is enlarging your heart. God wants to have you to have a different perspective about life. He is enlarging your mind. That is why he has allowed you to handle that challenge. Ndio maana ameruhusu hiyo changamoto ije kwako, kwa sababu anataka apanue mawazo yako, apanue moyo wako. In distress you enlarged me. Ulipanua maisha yangu katika dhiki na katika shida, katika vita na katika matatizo. God is building you. That is why wakati Mungu aliumba mvua, alijua wanadamu watanyeshewa, si ndio? Lakini hakuumba mwavuli. Praise the Lord. Mungu aliumba mvua, lakini hakuumba mwavuli. Alipoumba mvua, hata hakuambia mwanadamu utafanya nini. Lakini mwanadamu aliponyeshewa, akanyeshewa sana. Through that challenge, his mind enlarged, akatengeneza mwavuli. Through distress, let God enlarge you. Praise the Lord. That is why don't take our challenges as a way that God uses to finish your life. No. Let them enlarge your thinking. Let them enlarge your heart. The way you handle issues, let it be enlarged. Mungu alitengeneza barabara, aliumba barabara, lakini hakutengeneza magari. Mwanadamu alipotembea sana akachoka, his mind woke up. Akaona ninaweza in fact hakuanza na gari, alianza na baiskeli. Na alianza na chariot. And then as we go, the mind is enlarging. Mimi nakuombea mawazo yako yapanuke kwa jina la Yesu. Katika hiyo changamoto, kuwe na different mindset that is coming over you to handle that situation in the mighty name of Jesus. Hallelujah. So do not allow distress to break you. Allow them to build you. A friend of mine siku moja alitoka kwa ndoa yake. And after 2 years tukakutana na yeye. Na nikaanza kumuuliza yale maswali concerning her marriage. Akaniambia hivi, now I am wiser than when I left. I can handle issue better than when I left. Praise be to God. I want to bring to your attention, brothers and sisters, ukijipata katika vita zozote, allow God to enlarge you. Allow God to help you see things in different perspective. Because in that, there is victory that is coming. May God enlarge the church in the mighty name of the Lord. Unaona hata katika hizi vita, God want to enlarge us. God want to enlarge us. Sasa ukitoroka kwa sababu tumeambiwa tuhame, na yale mambo yako mbele, kama unakosa kuja kanisani kwa sababu kuna michango, what about what lies ahead? Si Mungu apanue moyo wako ya kwamba ukipatana na changamoto unakabiliana nayo, na ukifanya hivyo moyo wako unakuwa mkubwa kwa ajili ya mambo yaliyo mbele. Let me tell you, church, Unaona hii mambo tunapitia. This is just a preparation. God is testing our ability to handle these things. Kuna mambo yaliyo mbele yetu na yanahitaji mimi na wewe tukabiliane nayo. And the good thing ni kwamba Mungu ashajua njia ya ushindi, lakini anahitaji tukue involved. Mungu ashajua njia ya ushindi ya hiyo vita unapitia, but he wants you to be involved. He wants you to be involved. And be involved by faith. Be involved by trusting God. May the Lord enlarge you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Now look at the book of Jeremiah, chapter 12 and verse 5. Jeremiah chapter 12 and verse 5. Now, so Jeremiah, if you are worn out in this foot race with men, sikia vile Jeremiah anaambiwa na Mungu. Jeremiah, if you are worn out in this foot race, yani anaulizwa, yani Jeremiah, ukishindwa katika vita za miguu, what makes you think you can race against horses? A very good question. And Jeremiah alikuwa anaulizwa hivi, ati ukikwazwa na watu ambao wanatembea na miguu, itakuwaje ukikutana na watu ambao wanapigana na farasi? What makes you think that you can race against horses? And if you can't keep your wits during times of calm, what's going to happen when troubles break loose like the Jordan in the flood? Those close to you, anaambiwa hivyo, those close to you, your own brothers and cousins are working against you. They are not out, they are out to get you. They will stop at nothing. Don't trust them, especially when they are smiling. Sikia vile Jeremiah anaandaliwa. Anaambiwa, we Jeremiah, unakwazwa na watu wanatembea kama wewe, wanakukwaza tu. Eh? Wanakukwaza tu. Na je, na wale wako na farasi utafanya nini? Anaambiwa wacha hivyo, hata ndugu zako wa nyumba yako wanakupangia mabaya. What will you do? Utaenda wapi? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Pata nguvu za kupambana na hali zote katika maisha haya. Na ukielewa hivyo, kumbuka haupigani peke yako. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, hata mzee akikuacha, wacha kukonda na siku mbili. Amuka na ukule ugali. Come on. Face the challenge and face it with God. Praise be to God. Kuna ushindi mbele katika jina la Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Bwana Yesu asifiwe. We are not here to lose this battle. Hatuko hapa kushindwa, tuko hapa kushinda na kushinda katika jina la Yesu. Na uzuri ni kwamba hatupigani peke yetu. Tunaye anayetupigania vita zetu. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha kukwazwa kwazwa na watu huku kwa barabara. Mungu anakutazamia usimame na ushindane na watu, uwashinde watu na ushinde ulimwengu. Useme ni kwa sababu nimeokoka, ni kwa sababu ninamwamini Bwana, ndio maana nina ushindi huu. Haleluya. Praise be to God. Sasa ukikwazwa kwazwa na watu hapa kanisani, na Mungu anaangalia wale watu wako mbele yako, anataka uwasaidie, anashangaa itafika aje utawasaidia. Hadi hiyo kanisa mimi sitarudi. Umekwazwa tu na mama mmoja hapa kanisani, na vile Mungu anataka usaidie wa mama wengi. Handle the challenge, my sister. Praise the Lord. Face the challenge with faith and allow God to help you. Kanisa, Bwana asifiwe. Chairman, wacha kukwazwa na praise and worship. Watu wawili watatu, hadi unasema unajua pastor, mimi nitawachana na hii kikundi. Wewe nini Unakwazwa na watu wawili watatu, na Mungu anauliza, na vile ninakupangia uongoze waimbaji wengi, kama watu wawili wanakushinda chairman, nitakuaminia namna gani? Ukiona changamoto, always remember there is something better that God wants me to handle. Praise be to God. Ukiona haya mambo yakipata kanisa, brothers and sisters, eleweni kitu moja, kuna mambo makubwa Mungu anataka tupambane nayo. Hii ni mambo tu ya Kawangware na mambo ya Nairobi. Kanisa ni nyinyi nauliza. Hizi changamoto tunapitia ni za Kawangware na mambo ya Nairobi na mambo ya taifa mzima na mambo ya dunia. When Innocent is telling us this is a global church, let me tell you, you cannot become global to handle global challenges. Kama challenges za Kawangware unatorokea. Mnanisikia? Praise the Lord. Kama challenges za hapa Kawangware, hii mtaa sijui inaitwa aje. Kama challenges na wezi wa hapa wanatustua stua. No, come on church. Let us face the challenges that are here with us. When we overcome these challenges, yale yaliyo mbele, Mungu atakuwa ametupa neema ya kutosha katika jina la Yesu. Hiyo changamoto unayoipitia, don't conclude that is your life. It is not your life. God wants you to step into it. And when you step into it, unaambia Mungu, sikanyangi hapa peke yangu, ninakanyanga na imani. Haya madeni siingii peke yangu, tumeingia na wewe, na wewe utajua vile nitakavyotoka. Sitaanza kusema ati, oh, unajua ni vile nimelaaniwa, unajua ni vile kwetu kuna wachawi wengi. Sasa wewe, Mungu anaulizwa, sasa mchawi akikuzuia, mchawi wa kijiji ya kwenu na wachawi wa mataifa utafanya nini? Come on church. Jesus is in the storm. Jesus is in the storm. Hallelujah. We refuse to run away from challenges. Refuse from today. Face the challenges that lies ahead of you. Amen. Na msaada wako, kabla ukimbilie watu, elekea Bwana. Mjulishe Bwana. Kabla uongee na watu, ongea na huyu Mungu. Mkumbushe, I know you are in this storm. Praise the Lord. I know you are in this storm. Tusimame mbele za Bwana katika jina la Yesu. Nataka tuambie Mungu, tusaidie katika changamoto ambazo tuko nazo. Niwaambie Mungu, nipe imani. Give me faith. Give me more faith. Give me more faith. Close your eyes before the Lord. Close your eyes before the Lord. Just speak with the Father. Mwambie Bwana, nipe tu imani. Niongeze imani. Wanafunzi waliulizwa, imani yenu iko wapi? May God add faith. May God add faith to you. May God add faith in my life. That whatever lies in me, whatever lies ahead of me, nitatazama hili changamoto na sitalitorokea. Hata kama ni watu wa kwetu wameinuka, ama ni majirani, ama ni akina nani, hata kama ni marafiki na wale ambao ninawapenda sana, I refuse to lose faith in God. I refuse to lose faith in God. Church, don't lose faith in this God. Don't lose faith in this God. Even if you find things are not working, don't lose faith. Go before the Lord. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, niongeze imani katika vita hizi, niongeze imani katika vita hizi, niongeze imani katika mambo haya, niongeze imani. Tuongeze imani kama kanisa. Kuna mambo yaliyo mbele yetu, tuongeze imani, tupambane nayo. Tuongeze imani, tupigane nayo. Tuongeze imani because we know you are in this storm. You are in this storm, oh God. You are in this storm, our Father. You are in this storm, our Lord. You are in this storm, my God. You are in this storm, my Father. Help me to trust you more. Help me to look upon you more. Build my faith once again. Build my faith once again, Lord. Build my faith once again. Ninanena na mtu ambaye alikuwa amefika mwisho, anasikia hataomba tena, anasikia hataamini tena. Go back to God and tell him, raise my faith once again. Imani hiyo ikafufuke. Let there be resurrection in that faith. Rise again in that faith. Go back to that place. Mahali ulipanga mipango ikaharibika, panga Tena katika jina la Yesu. Mahali ulipanga Januari na ni kama mipango ilisambaratika, anza kupanga tena, anza kumwambia Bwana nisaidie, anza kupanga hayo mambo tena in the mighty name of the Lord. Tunapoingia the half of the year, tunapoingia the half of the year, the half of the year, 6 more months are coming, miezi mingine 6 iko mbele yetu. Mwambie Bwana, sitachoka kupanga tena, sitachoka kusave tena. And now I do it by faith. And now I plan with you, God. And now I face this challenge of the 6 months that are remaining in the mighty name of the Lord. I face them with faith in the mighty name of Jesus, in the mighty name of the Lord. Usichoke na watoto wako, waongeleshe tena, waombee tena. Usichoke na mke wako, muombee tena, ombea watoto wako tena. Usichoke na mzee wako, muombee tena. Tell the Lord, renew my faith in you, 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 renew my faith in you once again. Once again, Lord, once again, Lord. Katika miezi 6 ambayo imebaki, Bwana, ninatarajia nitaingia na kumaliza mwaka huu na ushindi in the mighty name of the Lord, in the mighty name of Jesus. I feel in my heart that we commit the 6 months that are coming before the Lord. Tuko half of the year. Tuko half of the year. Ninahisi ya kwamba tuombee miezi 6 ambayo imebaki mbele za Bwana. I don't know what you have been planning since January. Sijui ni nini umeaminia Mungu tangu January. You still have time to trust God again. We still have time to tell God, be involved again. Go before the Lord, mwambie Bwana, miezi hii ambayo imebaki, Bwana nionyeshe rehema zako. Miezi hii imebaki, nipe ushindi wako. Bwana nipe kibali. Mahali nilikataliwa miezi 6 imepita. Bwana nipe kibali niingie miezi hii na ushindi. Nipe kibali niingie na ushindi wako katika jina la Yesu. We commit the rest of this year unto you, O God. We commit the rest of the year unto you, my Father. Unto you, dear Father, we are very safe. Unto you, dear Lord, we are very safe. In the mighty name of the Lord, we commit this month unto you. We remind you that God, you spoke that it is our year to arise and build. We have not even started. But Lord, we come back again to trust you. We come back again to believe in you. We come back again, oh God. We come by faith in the mighty name of the Lord. As you spoke in January, it shall be so. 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 In the month that are remaining, Bwana tenda jambo. Tenda jambo Bwana, tenda jambo Mungu wangu, miujiza na ishara ikanifuate katika miezi hii. Bwana, ninatangaza kwa jina la Yesu, kama kanisa Bwana, let your light shine. Let your light shine upon these people. Let your light shine upon them that trust in you. In the mighty name of the Lord, give us another direction. In the mighty name of the Lord. Miezi 6 ambayo imebaki haitakuwa ni miezi ya mateso, itakuwa ni miezi ya kibali. We declare your favor. We declare your favor over our lives. In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu.